Heri mpenzi mtazamaji wa Mitindo ya Kipwani hapa KUTV, ninakukaribisha kwa shangwe kubwa sana leo hii ambao ni siku maalum kabisa, siku ambayo Babusa TV, yani runinga ya watoto hapa katika chuo cha Kenyatta inafanya maadhimisho ya miaka 4. Raha iliyoje mpenzi mtazamaji kujumuika nami Mitindo ya Kipwani. Nahodha mwendesha chombo hiki basi si mwingine bali ni mie Waridi Tamu, ua linalonukia na kuvutia. Mpenzi mtazamaji, kipindi cha leo kimesheheni mambo mengi tu, kutakuwa na hondo na burudani za kukata na shoka, lakini acha nipumue kidogo, nitakaporudi nitakuwa nakupa utamu zaidi. Usicheze mbali.
Wa TV ya Babusa TV ambaye ni Babusa, Daktari Babusa. Yeah, mambo mazuri kweli kweli. Wakati huo basi Babusa TV ninakukaribisha uje tu utueleze mawili machache kuhusu ETV yako na kikundi chako cha watoto ambacho ulikianzisha. Karibu, karibu dokta.
Babusa TV
Babusa TV at 4.
at 4. Naam. Kwa hivyo leo tunasherehekea miaka 4 kutoka Babusa TV ianze. Ilianza 2021 April. Video ya kwanza tuliweka 2021 April, inaitwa AEIOU. Aliyeimba hayuko hapa, aliyeimba yuko kule kwa gari. Yule amekaa kwa gari ndiye aliimba, na mwingine hawako, wamekuwa wakubwa hao. Na zile za animation nyingi tukatengeneza A, E, O, U, alphabet, mtoto mvivu nyingi, mpaka ikafika wakati wa tukaanza live video ya watoto sasa. Nilianza na wale watoto wangu kwanza, wengi wamekuwa wakubwa. Jamal ndiye amebakia peke yake, mnajua Jamal. Kuna wale wengine wakubwa walikuwa pia, Twalib, Naomi. Alafu the first, where's the first girl?
Absent.
Peshi yuko wapi?
Absent.
Ya Peshi ndiye alikuwa msichana wa kwanza kuingia kurekodi. Waliimba nyimbo, wimbo wa kuosha mikono kama mliona, wimbo wa nasikia wimbo wa kujitambulisha, na kuna mwingine ile anamwambia mama asimfanyishe, inaitwaje ile, anamwambia mama sikiliza mama we. Alafu kuna ile ya wazazi, baba na mama wanacheka, wimbo wa kucheka huo wa kwanza wao waliimba, alafu wengine ndio wengine wakajoin sasa, kina Besi, kina Maya hayuko hapa, na wengine ndio wakajoin. Alafu basi group ikaendelea ku expand, ika expand mpaka sasa hivi tuko na watoto, we have around 50 kids by the way, tuko na watoto 50. So tuna interchange kulingana na vile uwezo wa kuperform. Na wimbo wa mwisho tumerekodi ni Ndombolo, na tunarekodi nyimbo za kufundisha watoto za mbalimbali, za hesabu, za salamu, kujitambulisha, days of the week, months of the year. Na sasa tumeweka Ndombolo. Ndombolo ilikuwa ni wimbo wa holiday, watoto kudance wakiwa nyumbani, na wamedance sana. Right now it's number 1 katika ile daily views, ina lead. Ndombolo iko inaenda 18,000 views sahii. Jipigeni makofi vile mmedance vizuri. Na tuko na video mbili bado hatujapachika. Video ile ya kuhesabu in English, I know how to count, ambayo turekodi hapa bado hatujapachika, tutapachika hiyo. Alafu na wengine ambao hatujapachika ni Komora, Komora ya Kiswahili, mbona unalala, mbona unalala Komora. Hizo video mbili ziko tayari, hatujapachika. Hizo zilikuwa mbele kabla ya Ndombolo. Then we have tuko na 5 songs za kurekodi, hatujarekodi bado za video. Moja ni ya paka, mbili ni za paka za Kizungu na Kiswahili, I love my cat so much oh. Alafu na nyingine ni ya colors na rangi kwa Kiswahili, hiyo ni ya kudance, vigorous dancing. Alafu na ya matunda, matunda sokoni. So we have 6 songs ambao we will start recording when the school open. So tunaendelea hivyo, tumemaliza miaka 4. We have around 60 songs so far. Za English ni chache, za Kiswahili ndio nyingi.
So ni hivyo tu MC, na tunaendelea. So tunaomba wawekezaji, wadhamini waingie watudhamini, kwa sababu kurekodi video huwa ni ghali sana, kununulia watoto sare, kuleta wapigaji picha, kutafuta mhariri. Kabla ya hapo wacha nitambulishe wale wanaofanya kazi hapo. Wengine hawakuja, lakini mhariri amekuja. Mhariri kuja hapa. Huyu ndio editor. Wakati tumeshoot video, yule ana edit mpaka iwe final ni huyu. Mpigeni makofi, anaitwa Jason. Na yeye pia aliunda zile animation zote. Zile animation we mtoto mvivu mvivu, zote zile za alphabet yeye ndiye ameunda. Mpigeni makofi.
Ni wewe tu Mungu wangu, ni wewe tu, sina Mungu mwingine, wangu ni wewe tu. Ni wewe tu Mungu wangu, ni wewe tu, sina Mungu mwingine, wangu ni wewe tu. Hakuna kama wewe Mungu wangu wa mbinguni, muweza wa kuponya watu, mwenye kuwabariki watu. Hakuna kama wewe Mungu wangu wa mbinguni, muweza wa kuponya watu, mwenye kuwabariki watu. Naimba haleluya, Mungu pokea sifa. Naimba haleluya, Mola unaweza yote. Naimba haleluya, Mungu pokea sifa. Naimba haleluya, Mola unaweza yote. Haleluya, Mungu pokea sifa. Haleluya, Yahweh, oh, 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 haleluya, Mungu pokea sifa. Haleluya, Yahweh, oh, oh, haleluya. Leo mimi naimba, naimba na kucheza. Leo
Ndombolo ya watoto.
Smile. Enda chini. Chini.
Sisi watoto tunapenda kuimba.
Imba, imba.
Sisi watoto tunapenda kucheza. Sisi watoto lelelelelelele. Sisi watoto lelelelelele. Tunapenda kuimba, tunapenda kucheza. Muziki wa watoto, ndombolo ya watoto. Tunapenda kuimba, tunapenda kucheza. Muziki wa watoto, ndombolo ya watoto lelele. Sisi watoto tunapenda kuimba. Sisi watoto tunapenda kucheza. Sisi watoto lelelelelele. Sisi watoto lelelelelele. Tunapenda kuimba, tunapenda kucheza. Muziki wa watoto, ndombolo ya watoto. Tunapenda kuimba, tunapenda kucheza. Muziki wa watoto, ndombolo ya watoto lelele. Sisi watoto tukitoka shule, shule. Sisi watoto tukitoka shule, shule. Tunakutana, tunatembea pamoja, yeah. Tunakutana, tunatembea pamoja, tunaimba pamoja, tunacheza pamoja, tunaimba pamoja, tunacheza pamoja. Muziki wa Shule, shule, sisi watoto tukitoka shule, shule, tunakutana, tunatembea pamoja, yeah, tunakutana, tunatembea pamoja, tunaimba pamoja, tunacheza pamoja, tunaimba pamoja, tunacheza pamoja, muziki wa watoto, mkono ya watoto lelele. Sisi watoto tunapenda kuimba, sisi watoto tunapenda kucheza, sisi watoto lelelelelelele, sisi watoto lelelelelele, tunapenda kuimba, tunapenda kucheza, muziki wa watoto, ndombolo ya watoto, tunapenda kuimba, tunapenda kucheza, muziki wa watoto, ndombolo ya watoto lelele. Sisi watoto tunapenda kuimba, sisi watoto tunapenda kucheza, sisi watoto lelelelelelele, sisi watoto lelelelelele, tunapenda kuimba, tunapenda kucheza, muziki wa watoto, ndombolo ya watoto, tunapenda kuimba, tunapenda kucheza, muziki wa watoto, ndombolo ya watoto lelele.
Kama unavyoona basi, leo ndio hiyo siku spesheli. Umeona mambo mengi yanatendeka hapa. Ni siku spesheli kwa Babusa TV ambayo ni runinga ya watoto ya mtandaoni ambayo inaadhimisha miaka 4 ya ufanisi. Raha iliyoje mpenzi mtazamaji, naomba tukaweze kupata mapumziko. Tutakaporudi ndio tutakuwa tunakunogesha zaidi. Usicheze mbali. Na mtazamaji, karibu tena. Hapa ni KUTV, kipindi hewani ni Mitindo ya Kipwani, na leo kipindi chenyewe kinarushwa kutoka hapa katika shule ya msingi ya Kenyatta, yani shule ambayo inapatikana katika chuo kikuu cha Kenyatta hapa. Leo tunafanya sherehe, yani kumekuwa na sherehe zinanoga za watoto, watoto wanaofahamika kama Babusa TV ambao ndio runinga ya watoto ya mitandaoni ya nyimbo za watoto. Kwa hivyo watakuwa wanafanya mawasilisho tofauti tofauti na kutakuwa pia na utamu zaidi. Sitaki nikupe zaidi, wacha tukaweze kuendelea.
Umenipandisha hadhi hapa duniani, my daddy, oh, nitakusifu tu mchana, nitakusifu tu, nitakusifu tu usiku, nitakusifu tu. Wewe ni wa thamani zaidi ya thamani, ulivyonithamini sina cha kukulipa mimi. Wewe ni wa thamani zaidi ya thamani, ulivyonithamini sina cha kukulipa mimi. Haleluya, haleluya, pokea sifa. Haleluya, Yahweh, haleluya. Asante Baba Mungu uliye juu, asante Baba kunifanya niwe juu. Asante Baba Mungu uliye juu, asante Baba kunifanya niwe juu. Pongezi zangu kwa rais kuongea Kiswahili, pongezi wala wala na wala sijasahau.
Na mtazamaji, ndio awamu yetu ambayo ni ya mahojiano, na kama ilivyo kawaida, leo ndio siku ya sherehe za Babusa TV ambazo wanaadhimisha miaka 4 ya ufanisi. Kwa hivyo hapa niko na baadhi ya wale watoto ambao walikuwa waanzilishi wa Babusa TV. Kwa hivyo moja kwa moja kwake tu atuambie anaitwa nani, alafu tuendelea kupiga gumzo tu, au vipi?
Ndio.
Mambo vipi?
Poa. Mimi naitwa Abutwalib Babusa, ni mtoto wa Dr. Hamis Babusa. Na Babusa TV imenisaidia, it has helped me to gain courage and it has helped me have the ability to speak in front of a lot of people. It has helped me gain a lot of confidence. It has improved my Kiswahili skills and so on.
Sasa kwenye entertainment ambayo mmekuwa mkifanya kwenye Babusa, imewafaidi vipi mbali na entertainment, yani kwenye performance yako umefaidika vipi?
Imeniwezesha kuongea Kiswahili kisanifu na pia kuandika Kiswahili kisanifu.
Kwa hivyo hii TV unaipendea nini? Na usiwe na haraka, uko na muda. Hii TV umeipendea nini? Na pia baadhi ya nyimbo nzuri ambazo unazozipenda ni kama nyimbo gani ambazo ulikuwa unazipenda tangu mwanzishe hii TV?
Hii TV imeniwezesha kujuana na watu wengine, watu mbalimbali kutoka ambao sikutarajia kukutana nao, na baadhi ya nyimbo ninazozipenda ni Bwana Tumbo Mwenye Shamba.
Ati bwana?
Bwana Tumbo Mwenye Shamba.
Bwana tu mwenye shamba kwa sababu gani?
Hiyo nyimbo hiyo imetengenezwa, mwenye aliyeimba hiyo nyimbo ni Ndugu yangu mkubwa wakati alivyokuwa bado sauti yake haijakomaa bado, akaimba hiyo nyimbo. Nilipendea kwa sababu hiyo nyimbo inasikika tu vizuri sana, sauti, kila kitu.
Sasa kwa maneno yako ya mwisho utaambia vipi watoto ambao wanatamani kujiunga na Babusa TV, kwa sababu ninyi ndio waanzilishi wa hii Babusa TV na mmefanya mambo mazuri sana, tumewaona kwenye mitandao, watu wamependezewa. Wewe neno lako la mwisho ambalo utamshauri mwanafunzi yeyote anayekusikiliza, utawaambiaje kuhusu Babusa TV?
Yeyote anayetaka kuja kuingia Babusa TV asiogope, aje mbele ili aweze kujifunza mambo mengi, atakutana na watu wengi pia na atajifunza mengi sana.
Asante sana. Na mtazamaji, leo ikiwa ndio siku ambayo Babusa TV inaadhimisha miaka 4 ya ufanisi katika mitandao. Hii ni runinga ya mitandao ambayo umekuwa mkiona, runinga ya watoto maarufu kama Babusa TV. Na nimebahatika kupata watoto ambao wako kwenye Babusa TV ambao pia walikuwa mwanzo mwanzo, mmekuwa mkiwaona hadi wanazidi kukua tangu wawe watoto wadogo wa chekechea hadi sasa hivi. Kwa hivyo ni moja mbili tatu tu watoto watueleze wanaona vipi, wanahisi vipi, watatueleza kwanza majina yao, hao ni kina nani na faida ambazo wamepata katika Babusa TV. Haya, mambo vipi?
Poa. Kwa majina naitwa Zefan. Watoto wa Babusa TV wamekuwa wazuri na wamefurahia kupiga densi na kuimba. Babusa TV imenisaidia kuongea Kiswahili sanifu na
Hizo dance mlikuwa mnajifunzaje? Mlianzaje kujifunza mpaka mkajua kudansi?
Dr. Babusa alitufunza akatuambia tushike hizo ndio tuende tudensi na kuimba.
Ninaona mnafanya kazi nzuri. Haya, huyu mwenzako pia, jina lako unaitwa nani na umefaidika aje kwa Babusa TV?
Kwa majina naitwa Joe Maina na nimefaidika sana kwa sababu miaka 3 ya kitambo kule mimi sikuwa najua Kiswahili sana, lakini Dr. Babusa akanipeleka katika Babusa TV na nikajifunza Kiswahili kabisa.
Nimeona nyote mnazungumzia kuhusiana na kujua Kiswahili. Ni kipi kingine ambacho mmejifunza kupitia Babusa TV?
Pia tumejifunza kusakata densi. Naam, na pia kuimba.
Nashukuru sana. Nashukuru sana na imani ya kwamba mtawaambia watoto wenzenu pia wajiunge, ama labda kuna neno ambalo unataka kuongea kuhusu watoto, kwa sababu wewe umekuwa kwa experience ni miaka 3, sio tangu uwe mdogo. Huyu pia vile vile. Kwa hivyo mtaambiaje watoto? Tuanze na huyu alafu na tuje kwako.
Nitaambia watoto wakuze Babusa TV, wapige densi na itawafunza kuongea Kiswahili sanifu.
Asante. Haya, mwenzako?
Wajielimisha na wajiburudishe kwa kutazama kipindi cha Babusa TV na bofya wa subscribe.
Asante sana, asante. Na mpenzi mtazamaji wa Mitindo ya Kipwani, basi leo tumekuwa tukiangazia Babusa TV tangu mwanzo, na Babusa TV inasherehekea miaka 4 ya ufanisi katika mitandao. Ni runinga ambayo inapatikana katika mitandao na ni runinga ya watoto. Kwa hivyo leo nitakuwa natangamana na watoto. Nataka huyu mtoto hapa atuambie anaitwa nani, ako darasa la ngapi, alafu tutaendelea kuongea naye, au vipi? Haya, unaitwa nani?
Adasha.
Unaitwa Dasha. Uko darasa la ngapi?
4.
Kwa hivyo wewe ulijiunga na Babusa TV lini? Haya, Adasha, wewe unapenda nyimbo gani kwenye Babusa TV?
Ndongolo ya watoto.
Kwa sababu gani unapenda hiyo nyimbo?
Hiyo ndio siku yangu ya kwanza kujiunga na klabu ya Ndongolo.
Aha, ulikuwa hujui kucheza. Kwa hivyo umefaidika aje kupitia hiyo Babusa TV?
Imefanya nikuwe mwerevu kama siku lijayo nilikuwa kwa nyumba na mamangu alipigiwa simu na akaambiwa tunapatana KU Academy.
Aha, Ndio ukajiunga na Babusa TV. Haya, nashukuru sana. Hebu waeleze jina lako alafu darasa na ukiondoka.
Jina langu ni Adasha Wamboi, niko gredi la 4. Asanteni.
Asante sana. Na mtazamaji, bado natangamana na watoto ambao wako katika Babusa TV, na leo ikiwa ndio siku yao ya sherehe, wamekuwa wakiadhimisha miaka 4 tangu Babusa TV ianzishwe katika mitandao. Hii ni runinga ambayo ni ya watoto, ya nyimbo na densi, burudani na masomo pia. Kwa hivyo moja kwa moja tu na watoto hapa ambao watatuambia majina yao, alafu watuambie wako grade gani, tutakuwa tunazidi kuongea nao kuhusiana na Babusa TV. Haya, mambo vipi?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Bessie Tracy.
Uko darasa la ngapi?
Niko la sita.
Uko darasa la 6. Haya, mwenzako unaitwa nani?
Angel Milan. Niko gredi ya 6.
Aha, mko grade ya 6. Kwa hivyo ninyi ni watoto wa Babusa TV, sio? Kwa hivyo sasa mimi ningependa tu mniambie mmefaidika aje kuhusiana na hii Babusa TV. Tuanze na huyu alafu ndo tuje kwako.
Imenifunza mengi mpaka shuleni, mpaka nyumbani kuwasaidia wazazi wangu, na imeniwezesha kujua Kiswahili na Kiingereza. Hiyo ndio venye sasa na improve.
Imekusaidia kujua lugha na pia kuhusiana na wazazi. Kwa hiyo mnafunza pia mienendo ya nyumbani. Haya, sasa hapa ni mwenzako. Sasa utueleze umejifunza vipi, nini ambacho umefaidika kupitia Babusa TV.
Babusa TV imenisaidia sana ku improve performance zangu za shule, na pia inatusaidia kusikiliza wazazi, kurespect each others, na pia inatu help tukue confident. Yes.
Na mtazamaji, ni fursa nyingine tena ambao tunafanya mahojiano na wazazi ambao wanapatikana hapa Babusa TV, wazazi ambao baadhi ya wazazi, mzazi mmojawapo ambaye ameleta watoto hapa Babusa TV. Kwa hivyo moja kwa moja tu kwake atueleze anaitwa nani, tutakuwa tunazidi kuelezana mbili tatu kuhusiana na Babusa TV. Haya, hujambo babangu?
Sijambo, kwa majina naitwa Samuel Kamau, ya mtoto wa baba wa Baba Regan.
Regan ambaye anapatikana hapa kwenye Babusa TV. Kwa hivyo nini ambacho kilikuvutia wewe kumleta mtoto wako hapa Babusa TV?
Ya kwanza ile kitu ilinivutia, kuna neighbor yangu kuna mtoto wake hapa, yeye ndio alianza kumleta na nikaona mtoto yenye amekuwa na courage akifanya mambo yake, na nikawatch hiyo Babusa TV na nikavutiwa na hiyo kitu, ndio maana nikaamua kuleta mtoto wangu hapa.
Haya, tangu mlete mtoto huyo Regan, wewe umeona tofauti gani ama amefaidika vipi na hii Babusa TV?
Kuna tofauti kubwa sana. One, ni ile courage ya kuongea mbele ya watu kwa bila kuogopa. Ingine naona kwa kimasomo naona bado inamsaidia sana.
Sasa mwishoni utamwelezaje mzazi ambaye labda ameona tu Babusa TV na hajajua watu huwa wanajiunga vipi, kama anahitaji kuleta mtoto, umwambie mzazi uongee naye ama mtoto yeyote anayekusikiliza?
Mwenye ananiona ama ananisikiliza, ile kitu naweza mfanya ni kumencourage alete mtoto wake hapa na naye azidi kufaidika yenye sisi tumefaidika.
Nashukuru sana. Na mtazamaji, niko hapa ninatangamana moja kwa moja na wazazi ambao ni wa watoto wa Babusa TV, na nimeona hapa kuna mwanamke mrembo ambaye pia ameleta mtoto wake Babusa TV. Atatuambia anaitwa nani, alafu atatueleza pia manufaa ambayo amepata kwenye hii Babusa TV. Hujambo?
Sijambo, majina ni Sara Gitau, mzazi wa Adasha Wamboi. Mi naweza kusema nimefurahia sana mtoto wangu kuungana na Babusa TV, sababu nimeona amekuwa na ujasiri kwa kila jambo anafanya, na pia kwa masomo amechangamkia sana kusoma zile vitabu za hadithi ambazo zinamsaidia sana sana kwa lugha.
Aha, wewe ulijuaje kuhusiana na hii Babusa TV ndio ukamleta mtoto wako hapa?
Hii TV ya Babusa TV walitembelea KU Primary na mtoto wangu anasoma hapo. So wakati walienda akaona ni vizuri na angependa Kuungana na Babusa TV, na akakuja nyumbani akaniambia Babusa TV walikuja na wakasema watapigia wazazi simu, na baadaye hapo nikapigiwa na wanababusa wakaniambia wanataka nilete mtoto audition, na ndio maana tumefika hapo mpaka tumefika sasa.
Kwa hivyo akaja audition na akaperform vizuri akashinda, sasa ndo akakuwa ndani. Haya, sasa neno lako la mwisho kwa mzazi yoyote ambaye anakusikiliza. Kuna mzazi ambaye anakutizama hapa, ana mtoto mwenye kipaji, anatamani afike hapa. Kwa hivyo wewe utamwambiaje mzazi ambaye anakusikiliza, ambaye anatamani mtoto wake ajiunge na Babusa TV?
Ningemuomba angetaka mtoto wake aungane na Babusa TV, akimbie pale YouTube, asearch Babusa TV, ataona contact zao hapo. Dr. Hamisi ni mtu mzuri, ana accommodate kila mtu, na usingoje kuona talanta ya mtoto wako ikipotelea na kuna nafasi.
Nashukuru sana. Na mtazamaji, nimebahatika kuungana naye moja kwa moja mwanzilishi wa Babusa TV ambaye ni Daktari Babusa, ambaye pia ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kenyatta. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, naomba ukaweze kumsikia atuelezea majina na pia atuelezea historia yake kwa ufupi tu kuhusiana na yeye na Babusa TV.
Asante sana Waridi. Na mimi jina langu ni Daktari Hamisi Babusa, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kenyatta na pia mwanzilishi na mwasisi wa Babusa TV. Channel hii ya Babusa TV tulianzisha mwaka wa 2021 ili kufundisha watoto Kiswahili na pia kuwaburudisha. Kwa hivyo inatazama tu mambo mengi ambayo pia yako katika mtaala mpya wa CBC, kuhesabu miaka, majina ya familia, majina ya ukoo, nambari, rangi za bendera, basi mengi tu, na pia kuna nyimbo za kutumbuiza tu watoto wachangamshe viungo vyao ili pia kujenga talanta zao za kuimba na kunengua. Ni chaneli ambayo kwa sasa hivi tumefikisha video 60 sasa tukiendelea. Nyingi ni za Kiswahili, pia tuna za Kiingereza, tuna nyimbo za Kiingereza, nyingi za Kiswahili, na changamoto ni kuwa hatujapata wadhamini bado, na tungeomba kama kuna wadhamini watutizame. Kwa mfano kwa sasa hivi tunahitaji basi, watoto wamekuwa wengi, kuwabeba kutoka nyumbani kuwaleta. Kwa hivyo kama kuna mdhamini yote ambaye atajitolea atupatie basi ambalo litabeba watoto kutoka majumbani na kurudi, na pia udhamini katika hela za kurekodi vile video, kwa sababu aghalabu na huwa natumia tu mshahara wangu na hela ni nyingi sana, inanifanya kidogo mfuko una sinyaa, na unajua hali ya uchumi ya hivi sasa. Kwa hivyo changamoto ni hizo tu, ningependa udhamini katika kurekodi video na pengine ununuzi wa vifaa kama kamera na kadhalika na kadhalika, pia kujenga studio zangu ndio iendelee zaidi mbele na mbele, na pia wale wadhamini ambao wanaunda vitu vya watoto pia nawakaribisha waje tushirikiane, naweza kuwaundia matangazo na kupatia kwenye hizo video na tuendelezane pamoja. Hivi sasa tumefikisha maono, yani video zetu zimeonwa zaidi ya mara milioni 12. Alafu video zile za mwanzo mwanzo zina zaidi ya milioni 1. Kwa hivyo na tuna wale waliojisajilisha zaidi ya 30,000. Kwa hivyo tumefikisha sasa kiwango cha kutazamwa vizuri na pia kujieneza na pia kutangaza bidhaa za wadhamini wetu. Tuko tayari sasa. Asante sana.
Haya, baadhi ya watoto ambao nimekuwa nikiwahoji wa Babusa TV wa runinga hii yako, wote wanasema Babusa TV mbali na kunifunza kucheza na kuimba, nimejifunza Kiswahili. Ni jinsi gani ambavyo watoto wamejifunza Kiswahili kupitia Babusa TV?
Na zile nyimbo nyingi kama nilivyosema ni nyimbo 60, lakini nyingi ni za Kiswahili, kuna za Kiingereza chache. Hasa watoto wanapoimba tu tayari wanajifunza ile lafudhi, kwa sababu ni nyimbo, mara nyingi watoto wanapenda kuimba. Hasa wakipenda kuimba tu tayari lafudhi inawarekebisha, na pia wanajifunza mambo, kwa mfano kama ni kuhesabu, kama ni siku za juma, kama ni miezi, kama ni rangi za bendera maana yake, na hasa unakuta wanajifunza tu Kiswahili moja kwa moja. Kuna nyimbo pale za kujitambulisha, nyimbo za salamu, nyimbo za mtoto mvivu na kadhalika tu. Pia inafundisha tabia njema watoto. Nyimbo za watoto wavivu ni mbili, moja ni ya Kiingereza inaitwa Are You Sleeping Komora na Wake Up Wake Up Komora, na nyingine we mtoto mvivu mvivu unapenda kulalala. Kwa hivyo tunawafundisha watoto mambo mengi tu pale, mbali na kunengua na kuimba na kujenga ujasiri wao katika sanaa na kujenga pia vipawa vyao. Pia tunawafundisha Kiswahili kufuata mtaala wetu wa sasa wa umilisi ama CBC.
Kwa hivyo Babusa, watu wengi wanakutarajia, wanakutizama, watu wengi ambao wanapenda watoto wao labda wajiunge na hapa, na vile vile watu wangependa pia kujua mipango yako ya baadaye ni ipi kuhusiana na hii Babusa TV.
Mipango yangu ya baadaye ni kuwa nataka hii chaneli sasa ipanuke kabisa, tuwe na studio zetu na tuziweke sasa katika kwa mfano runinga zile za DSTV, iwe ni chaneli kabisa iko pale. Sasa tunatarajia kufika hapo majaliwa. Hapo ndio lengo letu kubwa, tuwe na yani mambo kila mahali, mbali na nyimbo, tuwe na mashairi, tuwe na hadithi za watoto, tuwe na mahojiano, tuwe na habari pia za watoto, tuwe na mambo mengi tu ambayo yanahusiana na watoto. Kuna mambo mengi sana ambayo yafanywa, mambo mengi katika runinga wanafanya watu wazima, lakini wametelekeza mambo ya watoto ambao sasa yapo mengi sana, ambao sasa tunahitaji kuyakalia chini na kuongeza. Naam.
Katika kumalizia malizia sasa hivi kuna mwalimu, kuna shule tofauti tofauti ambao labda wanatamani wajiunge na Babusa TV, vile vile labda kuna mzazi pale nyumbani, utamwambiaje?
Naam, kama ni shule, kwa mfano tumeshirikiana na shule nyingi, tumeshirikiana kwa mfano na KU Academy, tumeshirikiana na Kenyatta University, shule ya msingi ya KU pia KU Primary School tumeshirikiana nazo. Kwa hivyo mwalimu yoyote ambaye ana shule anaweza kunipigia simu ama kunitumia ujumbe. Nambari yangu ya simu ni 0700754080. Akinipigia ama nitumie ujumbe WhatsApp nitamuelezea, alafu tutaendelea kujadiliana vile watoto wake, ama kama ni mzazi pia anipigie tu simu ama nitumie ujumbe WhatsApp na tutaendelea kushirikiana zaidi.
Asante sana, asante sana.
Asante. Tena asemeni Babusa TV, mruke juu. At 4.
Hamisi, Hamisi, Hamisi,
Babusa TV at 4. Twendeni, 1 2 go.
Hamisi, Hamisi, rudia, warudia kidogo hiyo ishara
Pigeni makofi. Haya, tunaanza tena. Haya, mtashangilia. 1 2 go. Smile. Yeah. Tena. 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 Tosha.
Tena mwisho, mwisho.
Haya, good. Haya, ndio hii. Haya, baby Jamal. Haya, my baby. Angalia kamera, angalia kamera, angalia kamera. Pigani makofi. Yeah. Haya, nyuma. Piga makofi. Angalia kamera. Piga makofi. Baby Jamal yuko wapi? Angalia kamera. Piga makofi. Piga makofi. Angalia kamera. Sawa. No problem, no problem. Hiyo tutadelete hiyo video. Haya. Piga makofi. Haya, baby Charlene. Haya. Sema cheese. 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 Umepata za kutosha?
Bado.
Cheese, bado inua juu, smile. Cheese. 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 Cheese.
Naam, mtazamaji, huyo ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kenyatta ambaye pia ndio mwanzilishi wa Babusa TV, anafahamika kama Daktari Babusa. Ameelezea kiasi kuhusiana na historia ya Babusa TV na endapo unataka kujiunga hapo, na pia endapo wewe ni mdhamini ambao unataka kudhamini runinga ambao ina vipindi vya watoto, basi unakaribishwa. Mpenzi mtazamaji, naomba ukaweze kutufuata katika mitandao yote ya kijamii. Tupo at KUTV Kenya kwenye mtandao wa Instagram, X hadi YouTube. Ingia pale usubscribe at Waridi Tamu pia katika mitandao yote, ambaye ndio nahodha mwendesha chombo hiki. Hadi wiki ijayo tena, mpenzi mtazamaji, muda kama huu na saa kama hizi ndani ya KUTV. Kwa heri.
Wake up, wake up, Komora.
Are you sleeping? Are you sleeping? Komora, Komora. Are you sleeping? Are you sleeping? Komora, Komora. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding, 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 dong. Ding, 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 dong. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding, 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 dong. Ding, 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 dong. Wake up, wake up, wake up, wake up, Komora, Komora. Wake up, wake up, wake up, wake up, Komora, Komora. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding, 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 dong. Ding, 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 dong. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding, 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 dong. Ding, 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 dong. Brush your teeth, brush your teeth, Komora, Komora. Brush your teeth, brush your teeth, Komora, Komora. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding, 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 dong. Ding, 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 dong. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding, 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 dong. Ding, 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 dong. Take a shower, take a shower, Komora, Komora. Take a shower, take a shower, Komora, Komora. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding, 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 dong. Ding, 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 dong. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding, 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 dong. Ding, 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 dong. Comb your hair, comb your hair, Komora, Komora. Comb your hair, comb your hair, Komora, Komora. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding, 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 dong. Ding, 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 dong. Morning bells are ringing, morning bells are ringing. Ding, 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 dong. Ding, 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 dong. Take your breakfast, take your breakfast, Komora, Komora. Take your breakfast, take your breakfast, Komora, Komora. Morning bells
Jamii za Kenya. Na mimi hapa Sindere Sindere naitwa Njoroge. Sindere Sindere, mimi ni Mkikuyu. Sindere Sindere natoka Nyeri. Sindere Sindere kwetu ni kuzuri. Sindere Sindere kuna mlima Kenya. Sindere Sindere chakula chetu. Sindere Sindere tunakula mokimo. Sindere Sindere na ngoma yetu. Sindere Sindere tunacheza ngosho. Sindere Sindere tucheze ngosho, tucheze ngosho, tucheze ngosho, tucheze ngosho.
Tucheze ngosho, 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 tucheze ngosho.
Na mimi hapa Sindere Sindere naitwa Hiribae. Sindere Sindere mimi ni Mpokomo. Sindere Sindere kutoka Tana River. Sindere Sindere kwetu ni kuzuri. Sindere Sindere kuna mto Tana. Sindere Sindere chakula chetu. Sindere Sindere ni matoli ya nisu. Sindere Sindere na ngoma yetu. Sindere Sindere tunacheza kitoko. Sindere Sindere tucheze kitoko, tucheze kitoko, tucheze kitoko, tucheze kitoko.
Tucheze kitoko, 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 tucheze kitoko.
Na mimi hapa Sinde Sindere naitwa Mwende. Sinde Sindere mimi ni Mkamba. Sinde Sindere kutoka Machakos. Sinde Sindere kwetu ni kuzuri. Sinde Sindere na bwawa na Masinga. Sinde Sindere chakula chetu. Sinde Sindere ni muthokoi. Sinde Sindere na ngoma yetu. Sinde Sindere tunacheza kilumi. Sinde Sindere tucheze kilumi, tucheze kilumi, tucheze kilumi, tucheze kilumi.
Tucheze kilumi, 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 tucheze kilumi.
Na mimi hapa Sindere Sindere naitwa Omondi. Sindere Sindere mimi ni Mluo. Sindere Sindere kutoka Kisumu. Sindere Sindere kwetu ni kuzuri. Sindere Sindere kuna ziwa Victoria. Sindere Sindere chakula chetu. Sindere Sindere ni ugali na samaki. Sindere Sindere na ngoma yetu. Sindere Sindere tunacheza ramogi.
Sindere, tucheze Ramogi, tucheze